Huu ni mkutano mkuu wa tatu. Huu ni mkutano mkuu wa tatu wa Young Africans mara baada ya timu hiyo kufanya kumkabidhi Rais Engineer Hersi Said katika kuiongoza. Ni moja kati ya mikutano muhimu kabisa, ni moja kati ya mikutano ambayo imetoa taswira nzuri ya uongozi bora, vitu makini na kila kitu makini. Yes, ni Young Africans once again ikiwa na viongozi imara, viongozi rukuki wakiwa hapa katika eneo hili, na si mwingine ni Engineer Hersi Said akionyesha pia magoli takriban matano ambayo waliwachapa watani wao hii ya Simba Sports Club. Ni katika mkutano moja kati ya mikutano ambayo so far so good, ni mikutano mikubwa kwelikweli, na ni video ambayo inaonyesha five goals na ni magoli ambayo yalipelekwa kimiani na mashabiki na wachezaji wa Young Africans, na hichi ndicho ambacho kinaonyeshwa katika mchezo huu adhimu, mchezo wa kipekee, na ni sini hiyo inaelezea ni jinsi gani ambavyo kwa namna moja ama nyingine Young Africans imekuwa bora mbele ya Simba kwa misimu takriban mitatu hivi sasa. Pengine ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea msimu ujao? Kila mmoja anasubiri boom, kila mmoja anasubiri boom iliweze kulipuka. Young Africans wamefanya usajili wa kinaume kwelikweli kwa kuwasajili wachezaji wenye uzoefu wa hali ya juu, wachezaji wenye uzoefu of course wa hali ya juu kwelikweli. Lakini tunapoizungumzia Simba Sports Club, pia nayo ni timu ambayo si ya kuibeza kwa namna moja ama nyingine, nao wamejaribu kufanya kila liwezekanalo kwa ubora wa hali ya juu ili kuweza kuhakikisha na kuwa bora zaidi, wanarudi katika ufalme wao. Wao bado wanajenga timu kama ambavyo tunafahamu, kila mmoja anatambua ya kwamba Simba Sports Club inajenga timu, na moja kati ya visiri ya kujenga timu basi ni kuhakikisha of course una sacrifice kuwatoa wachezaji wako muhimu ambao walikuwa ni muhimu msimu ujao na kuleta wachezaji ambao of course wako katika level ya kawaida. So far so good, hicho ndicho ambacho kinafanyika na ni katika wakati nzuri kwelikweli kuhakikisha kila kitu kinakuwa safi, kila kitu kinakuwa poa, kila kitu kinaenda murua kabisa. Young Africans ni moja kati ya timu tishio as I speak to you now katika bara hili la.